Kinachofanyika hapa sio kazi ya ufundi seremala, ni Botojo aliye katika mchakato wa kutengeneza rangi. Msanii huyu anafanya kazi kwa kutumia vitu vya asili.
As telas e eu preparo com as árvores que dão as fibras, como por exemplo da bananeira,
Natengeneza turubai kwa nyuzi zitokanazo na ndizi, korosho na miti ya maembe.
caju, manga.
Nyuzi zitokanazo na miti ya maembe lazima ziwe zimepikwa, na rojo zito linalotokana na nyuzi ambalo ni rangi ya kahawia baadaye hugeuzwa na kutengenezwa rangi nyeupe ambayo watengeneza rangi huitumia kuunda turubai. Pia hutengeneza rangi kwa kutumia mchanganyiko wa unga, chumvi, mafuta na sukari. Anaweza kupata rangi inayofaa, lakini pia kuna zaidi ya hilo.
Eu crio as tintas com pastas dentais. Eu crio as tintas com produtos naturais da Guiné.
Natengeneza rangi kwa kutumia dawa za miswaki na malighafi za asili kutoka Guinea Bissau. Naweza kutengeneza rangi pia kwa kutumia vitu vya asili kutoka hapa nyumbani.
E eu preparo a tinta com até a nossa terra.
Kwa rangi itokanayo na dawa ya mswaki, Botojo huongeza kahawa na juisi ili kupata rangi tofauti. Analazimika kutumia ubunifu wake kutengeneza rangi kwa vile rangi ni adimu sana na ghali nchini Guinea Bissau, na hii imemwezesha kuwa na aina ya rangi ya kipekee aliyobuni mwenyewe.
A característica principal do meu estilo
Aina nyingi za mitindo yangu ni ile ya michoro michoro ambayo inatokana na mchanganyiko wa rangi mbalimbali.
é esse traço linear, harmonia das cores e composições das cores.
Botojo tayari amekwisha ipeleka rangi yake hiyo katika maonyesho nchini Senegal, Togo na Msumbiji. Bei ya rangi anayotengeneza inatofautiana kati ya euro 50 na euro 500. Mapato yatokanayo na rangi anayotengeneza yanamwezesha kufanya kazi ya kujitolea. Kila Jumamosi Botojo anafanya kazi ya kufundisha masuala ya sanaa katika kituo cha utamaduni cha Jose Carlos Schwarz mjini Bissau kwa ajili ya kuibua vipaji vingine.
Eu aprendi a fazer desenhos, desenhos de pessoas.
Hapa nimejifunza jinsi ya kuchora picha za watu.
Eu tinha muita dificuldade de fazer isso.
Nimepambana na changamoto kadha katika kufanya kazi hii.
Mas depois de eu chegar aqui, ele tem me mostrado diferentes técnicas, como iniciar o desenho, como terminar.
Hata hivyo, darasani Botojo alinifundisha njia tofauti tofauti jinsi ya kuanza na kumalizia.
Wasanii wachanga wana shauku ya kukuza vipaji vyao.
Eu nunca aprendi.
Nilikuwa sijawahi kujifunza mbinu hizo, lakini kwa sasa tunaweza kujifunza kutoka kwake.
Agora estamos a aprender com ele.
Ana uwezo wa kipekee.
Uma pessoa fantástica, sinceramente.
Ama kwa hakika, hapo kabla sikuweza hata kujua kuchora.
Eu nem sabia fazer desenho.
Botojo pia hufundisha katika shule za serikali, lakini ni kazi ngumu. Msanii huyu hakuwahi kupanga kuishi kwa kutegemea kazi ya kupaka rangi, lakini wakati mwingine hana jinsi.
Esse aqui é mês de 7 sem salário.
Sijalipwa mshahara wangu kwa miezi 7 sasa.
Não tenho salário.
Ili kumudu gharama za kuisaidia familia yangu, lazima nipige rangi na kuuza rangi kwa bei yoyote.
E eu, para sustentar a família, tenho que fazer quadro, vender num preço.
Botojo anapanga siku moja kuanzisha shule yake ya sanaa mjini Guinea Bissau.